Basi tumuombe Mungu. Tena inabidi ujitahidi sana kumuomba Mungu. Na kwa hali na mali Tunu atakuwa wako tu bila kikwazo chochote, na utamuoa bila shida yoyote. Tujitahidi kuomba dua, Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri mamangu. Lakini mimi leo niko tofauti na siku zote mamangu, sijielewi.
Sawa, moyo unauma, lakini na wewe inabidi ujitahidi, kwa sababu hivyo unavyokuwa unaongeaongea kila wakati unakaa na mawazo, unaweza ukapata ugonjwa wa moyo usipotibika hospitali wala kwa waganga kienyeji. Na unavyokuwa na hali kama hiyo, basi jitahidi kukaa hata na kikombe cha maji hapo ya kunywa. Unakunywa fundo mbili au tatu, uyayushe hiyo sumu ya moyoni.
Sawa, hata kama nikipata hayo magonjwa mama, lakini dawa yangu ni Tunu. Mimi bila Tunu sitaweza kuishi mamangu. Mimi nampenda Tunu mama.
Hata mimi najua kama mwanangu unampenda Tunu.
Lakini
Shusha kwanza pressure. Sawa mwanangu, najua unampenda. Hivi leo umeshaonana naye kweli?
Kwa leo sijaonana naye mamangu.
Basi mimi nakuomba ukitoka na hapa, hebu jaribu kwanza kumtafuta Tunu ili umuone tu, unaweza hiyo hali ikakaa sawa.
Nguvu ya huba, nguvu ya huba.
Ninakupongeza sana sana.
Kazi umetumia akili, umetumia maarifa mpaka imetimia. Umeifanya kazi balabala, kazi imenyoka kama lula. Nakupongeza sana sana mkuu.
Malanko malanko. Malanko malanko. Malanko malanko. Malanko malanko.
Nyanya.
Sasa basi, na nyinyi mnatakiwa muwe kama mwenzenu.
Ndio mkuu.
Ananipongeza. Na nyinyi mnatakiwa mnipongeze ili niweze kufanya kazi zangu kwa nguvu zaidi. Moligwa.
Tuligwa.
Sasa huu wakati ni wakati wa kumuandaa Tunu ili kwenda kumkabidhi ile mikoba. Malanko malanko. Malanko malanko. Malanko malanko.
Vita, lakini bado nguvu ya huba.
Salama.
Vipi hali?
Safi tu.
Kuna mpya gani nyumbani?
Nyumbani wako poa, hakuna mpya yoyote.
Hivi umeshaonana na mwenzio?
Nimeonana naye ndio.
Ujue Amani anakupenda sana mwanangu. Tena ana malengo mazuri sana na wewe.
Lakini tatizo ni changamoto za bibi yako. Hivi ni kwa nini eh? Hebu kaa naye bibi yako basi, zungumza naye vizuri ili na wewe ujue cha kumwambia bibi yako ili atoe hofu na yeye na yule mwanangu Amani.
Najua mama, na hata mimi pia nampenda sana Amani, ila kuhusu bibi yangu sijui hata kwa nini anamkataa Amani.
Mwanangu, kulikoni tena?
Si mtu huyu.
Huyu mtu ndio. Kuna tatizo gani? Huyu katupwa.
Amekufa huyu.
Wewe kafa mama. Afu kila siku mwanangu nakwambia jifunze roho ya utu. Yaani jifunze kuwa na utu. Wewe unasemaje kafa? Umempima? Umemuona?
Sasa polini peke yake ba mdogo. Atakuwa amekufa huyo.
Huyu hajafa, niachie mimi, subiri.
Yaani sijui hata anamtaka mwanaume wa aina gani. Amani ni kijana mzuri sana kwangu na ananipenda na pia ana malengo na mimi, ila bibi hataki kuelewa.
Hebu kaa naye chini uzungumze naye. Tena uzungumze naye kwa umakini sana. Yatoe yote yaliyokuwa ndani ya moyo wako kuhusu yule kijana. Kuna heri ambaye itakuwa nyumbani kwenu pasi na kujua bibi yako.
Na imani ipo siku bibi atakubali tu.
Nakutakieni amani wanangu, kama jina la mwenzio.
Nikushikie.
Hai, kwa shika, hebu shika. Shika.
Sasa ba mdogo unataka ufanyaje lakini?
Niachie mimi. Kila siku mwanangu nakwambia utu ndo jambo namba moja. Lazima uko na mtu hivi unamkarimu. Umeelewa? Ujui kesho yako. Jifunze utu. Niachie mimi. Binadamu anasaidiwaje?
Wewe unataka kufanyaje sasa?
Subiri kwanza. Mimi si ndo babako mdogo, mambo haya mimi huyu mzima.
Kwa sasa kama mzima unataka tuende naye wapi?
Tunampeleka nyumbani.
Ah, ba mdogo.
Nimeshakwambia kila siku jifunze utu. Yaani nielewe neno utu. Huyu tunambeba ndani nyumbani. Jiwe imedula ubulongata si kama iko sawa hii. Ngoja. Hata imedula iko sawa. Ikija katika swala la watu unakuwa mtu. Sasa kama ujifunzi utu, manake swala la watu weka vizuri baba. Likija swala la watu manake hujui utu, utakuwa umepoteza. Mwanangu, twende nifuate mimi. Huyu mtu nifuate mimi.
Moyoni ni nani?
Kumekucha tena. Yaani wewe mjukuu wangu mpaka unaninyima raha kwa kweli. Hivi hali hii itaisha lini?
Bibi, hivi ina maana ni kweli Amani ametoweka?
Wewe usichokiamini hapo nini? Au usichokubali ni nini? Kwa sababu mjukuu wangu lisemwalo lipo. Wewe unaona kabisa kijiji kizima hiki wameshaamini. Eh? Wewe hapo usichoamini ni nini? Hivi ingekuwa uongo hata ndugu zake, jamaa, marafiki zake wasingekubali.
Hapana bibi. Nahisi kuna kitu kibaya kimempata Amani.
Unajua unavyoongea unanitia machungu. Ndio maana kila siku nakwambiaga mjukuu wangu, kuwa kiakili, usikuwe kimwili.
Amani hawezi akaondoka hivi hivi. Yaani Amani aondoke bila hata kuniaga.
Umesikia mwanangu eh? Kupitia huyu mgonjwa sasa ndo utajua kwamba mimi nilikuwa nawatibu watu, anapona huyu.
Lakini ba mdogo mimi nimechoka.
Sasa umechoka, nataka afe huyu? Huyu anataka afe? Hebu kuwa na utu kidogo. Kuwa na ubinadamu. Huyu ni binadamu. Umeelewa vizuri? Twanga dawa, twanga dawa.
Ishaanza kulainika hii.
Tayari eh? Tayari imelainika. Vivu wewe, yani dawa hujaitwanga vizuri namna hii. Alafu unasema hii imenani, umeona njia ya kwanza hii? Hii ya kwanza mara mbili tu kuna huku. Sawa? Ukishafanya hivi urudi unaiacha. Wewe unaelewa Kiswahili. Mikono yake itakuwa imenyoka hivi. Unaona mikono ilivyonyoka? Unachukua hivi kidogo. Umeona? Unapitisha puani.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaona nakupenda, si ndio eh? Mapenzi moto moto.
Humjui hata alikotoka na historia gani. Unaijua historia yake ya maisha yake? Huijui. Bado mlikuwa bado wabichi, kila mtu amjui vizuri mwenzie. Kinachokutokea wewe Kolomelo kitu gani? Mwenzako huko alikotoka huwezi jua. Saa nyingine alikuwa na mpenzi wake, sasa kamtelekeza. Hujui yule mwanamke alikuwa anampenda kiasi gani Amani, lakini kaachwa, kaja kukukuta wewe. Hivi unajua wanaume ni malopozi? Analopoa hapa anaacha, anaenda kulopoa pale anaacha. Sasa yule kule kazipata za chini chini. Hakuna siri duniani. Mtu saa nyingine kaenda kumshika sikio, bwana we, Amani wako tumemwona sehemu fulani, kasema hata sisumbuki. Subiri. Kafanya mangolo wanye, yayu mkose wote. Sasa kitu gani? Sasa kwa nini hutaki kukubali? Mimi nakuthibitishia mjukuu wangu, Amani hayupo tena.
Umeona? Nilikuwa nawatibu sana hawa. Yaani kwa kishia lazima ataamka. Kuamka? Kuamka lazima ataamka huyu.
Atapona kweli baba mdogo?
Ah, wewe mimi nimewatibu wengi hawa naelewa. Huyu mzima. Huyu mzima. Huyu mzima.
Lete niendelee kutwanga.
Ngoja. Wewe baba mdogo nimechoka. Yaani namna hiyo unakuwa hauna utu.
Sasa ndo tangu asubuhi ba mdogo tunamtibia mtu mmoja kweli.
Hauna ubinadamu. Sasa ndio mtu mmoja alikuwa atibiwa apone wewe. Mtu gani kwa hauna utu? Kuwa na ubinadamu. Ukiwa binadamu hataki vitu kama hivi. Watoto wakujue kwamba watoto kwa wakujue kwamba wewe utanielewa kama mimi nilikuwa natibu.
Hii si ndo unasema unamfanyia hivi.
Umeanza kuelewa eh? Natakuwa nawe ujifunze taratibu kutibu pisha hivi.
Yaani ba mdogo sasa utakuja kwa mganga kienyeji.
Ah ah. Mimi sio mganga. Yaani haya mambo nafanya kwa watu maalum. Umeelewa eh? Yaani wakati wewe mdogo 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 Rais wa Zambia aliniita. Aliniita nikamtibu mtoto wake.
Hapa wewe ndugu yangu, zimia mkaa kwenye maji, unywe, wewe rudi sehemu yake, ufanye mambo mengine. Atatokea Amani mwingine zaidi ya yeye.
Moyo wangu unakataa kabisa. Na siwezi kumsahau.
Ah. Kwa sababu mamako au babako una ndugu naye? Hebu niambie, kafa mamako, kafa babako, mbona umelia wewe na mpaka umesahau, sasa hivi umetulia. Na wale ndio waliokuleta duniani. Huyu ana faida gani kwako?
Nampenda.
We, Mungu wangu, ushindwe kupenda wazazi wako, unaenda kulipenda tu ngulungulu lipita njia. Ah, sio kweli mdogo wangu, usinifanyie hivyo. Eh? Uchungu. Sahau, sawa mdogo wangu. Yaache hayo. Mwanamume sio peke yake. Wanaume wako wengi na kila siku wanazaliwa usiku mchana, kila time, kila dakika, kila sekunde wanazaliwa. Labda ilikuwa sio riziki yako, usifosi. Saa ingine Mungu kakuepusha kitu na acha ubishi.
Hapana.
Mimi nakwambia nimeanza kuona jua, najua wanaume jinsi walivyo. Sasa nataka nikwambieje mjukuu wangu mpaka uniamini au ukubali? Sasa kama unalazimisha nikakununulia sumu ya panya umfuate.
Bibi, Amani hajafa.
Nini? Sasa yuko wapi? Hivi unategemea atarudi? Jicho langu litia mchanga. Kaa hivyo hivyo, upuse na wewe na ujinga wako. Kitu gani ukiambiwa usikii? Amani, amani, amani. Ishakuwa matatizo, sio amani tena. Amani imetoweka. Nielewe basi.
Nikamtibu, nikamtibu, kapona. Yaani watu wote mganga kama ulivyosema. Mimi sio mganga.
Baba mdogo Zambia tena.
Eh.
Ah.
Sikia. Huyu atapona. Anaamka. Sawa. Ila ishati itamuua. Atakufa kweli. Shati imeloana.
Baridi.
Kwa nichukulie nguo.
Hey. Yaani utakuja kwa utaenda kutibia hadi Canada. Baba mdogo muongo.
Unasema? Yaani huyu akipona,
Sasa si nguo yako ya sikukuu hiyo ba mdogo.
wewe mwanangu wewe una utu. Sasa sikukuu
Ya sikukuu hiyo.
jifunze utu. Sikukuu imepita. Hata kama nguo ulikuwa unaipenda utamvesha.
Bwana vai.
Hii. Hii utamvesha. Shika.
Sasa lakini mwanangu wewe si wa kike, utamvesha kweli, lakini shati mbadilishe. Mbadilishe, mbadilishe, unafanya kazi, mbadilishe.
Nguvu ya huba, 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 nguvu ya huba. Hata ukutane na nguvu za giza, chuki, visa na mikasa, bado haishindani na nguvu za huba.